Naomba ndugu zangu niwaambie, hili soko mimi nimekuwa very disappointed na nyinyi. Naomba niwaambie kweli, I have to be very honest, nimekuwa disappointed na nyinyi. Na leo ninapozungumza tarehe ngapi leo?
Tarehe 2.
Tarehe 2. Kabla ya tarehe 10 nataka hili soko liwe bize. Naomba niwaambie. Kabla ya tarehe 10 nataka hili soko liwe bize. Otherwise katika bajeti yangu inayokuja, miradi yote mikakati ya kuweza kuweka nini? Kuweka Dodoma vibrant, tutaikata, tutaipeleka halmashauri zingine.
Sema kweli, kama watu wameficha ni wenyewe tu, lakini kwa ufupi mimi sijajua Suma wamekuja kutulinda sisi au Suma wamekuja kulinda hili jengo au kuangalia na usalama. Sasa wameacha kazi yao, wanatulinda sisi.
Tunakutana na vikwazo vingi, vinaanzia kwa polisi, vinakuja kwa na ili kwa uongozi wa stendi, vinakuja kwa jamii nyingine inayozunguka. Kwa hiyo inaniwia ngumu mno kutafuta riziki hapa.
Zetu wa Suma JKT, wekeni utu mbele, wekeni ustaarabu mbele, simamieni vizuri, lakini msiwanyanyase watu. Lakini na raia lazima tufuate utaratibu. Tukifanya hivi hakuna jambo lolote litaharibika. Kwa hiyo hapa kwa kweli mimi sina neno, mmenifilisi, sina neno hapa, nimefurahi sana. Haya malori yako hapa saa hizi, ninaamini ukija jioni hapa utakuta malori mengi. Hiyo ndio assumption yangu. Kwa hiyo katika hili naomba niwapongeze.
Naomba nirudie kwamba yale yote ambayo umetuagiza kuanzia kwenye stendi, soko na pale Chinangali, tutashirikiana na wenzangu kuona kwamba yanakamilika vizuri.